Hey guys, hapa ndo tulipoachia tulipokuwa tunakata hii top katika part 1. Kama hujawatch tafadhali nenda, huu ni mwendelezo kukata solo ya chini. Tuanze. Kwa majina naitwa Mogesha, karibuni kwa chaneli yangu. Okay, kwa hivyo hii ndio ile kipande ambacho kilibaki cha leso yangu. Sasa nataka nikate hizo ambazo zimebaki, hizo vitambaa ambavyo vimebaki yenye hizo pattern. Sasa nitakunja namna hiyo ili nikate tu vizuri hivyo ndo niweze kuunganisha tupate solo ya chini. Na sasa hii tunakata solo ya toboa ya nyuzi 360. Sawa? Kuna kanuni yake ambayo tutatumia kukata hiyo solo. So nakunja tu mimi hapa ni kukunja na kukata sawa sawa. Kwa hivyo tazama tu vile nakata, kama utakuwa utumia leso sawa, utafanya kama mimi, lakini kama utakuwa utumii leso, fanya kutumia kitambaa, wewe angalia tu video, utumie kanuni, ukate solo yako tayari. Sawa, hivyo ndio nitaenda kuunganisha kama vile ninavyokuonyesha, alafu nije niwaonyeshe. Acha nikate ingine. Hivyo ndio nitaunganisha na nitaunganisha, alafu nije niwaonyeshe. Haya, ishaunganishwa. So unaona imekuwa kubwa, ilikuwa karibu mita 1.5 hivi. Hii leso ilikuwa kubwa, kipande kimoja cha leso ni kikubwa, nilijua hapo. Kwa hivyo nitakunja mara mbili. Mmeona vile nakunja, tunakata solo toboa ya nyuzi 360, alafu nikunje tena namna hiyo. Sawa, mara kwanza nakunja nusu, alafu nakunja nusu tena, itakaa kama hivi. Bas, haya, kuna kanuni hapa nilikuwa najaribu kuelezea. Unachukua kiuno chako, unaongeza inchi 1, halafu unagawa na 6.8, 6.28. Sawa? Sasa hapo ndo nilikuwa nagawa. Unachukua kiuno chako, gawa na 6.28. Hii ndo nilikuwa naonyesha. Kwa hivyo ukishagawa ile hesabu utakuwa umepata, ongeza urefu wa solo wako ambao hapo kwangu ni 8, baadaye nikabadilisha nikaweka 9. Sawa. Kwa hivyo pale nilipata 4.5, nikaongeza na 9 urefu wa solo, nikapata hilo jibu. Hilo jibu langu ambalo nimepata ndo nitatumia kutafuta hiyo solo. Sawa. Okay, nasawazisha tu kitambaa namna hiyo. Sasa nachukua ile namba ambayo nilikuwa nimepata pale. Kwanza nilitaka kutumia hichi kitambara vizuri, yani sikutaka nikibakishe. So ningependa solo yangu iwe na marinda. Sawa. Kwa hivyo nikaangalia, nikachukua ile 9 kuanzia chini urefu, alafu nikaangalia huku juu kwa kiuno itakuwa ngapi. So ikatokea kubwa, badala ya 4.5 pale kwa kiuno ambapo ingetoka duara, ikatoka kubwa zaidi, ambayo ni sawa. Kwa sababu gani? Nitatengeneza marinda. Kama wewe hutaki marinda, tumia tu vile ulivyopata ile hesabu. Sawa. So hapo paka hapo nikaangalia, unaona kama ningechukua kawaida ilikuwa ni 4.5 hapo, lakini ingenibakishia kitambara kama ninavyoonyesha huku. Hichi kitambara kingebaki na mimi sikutaka kibaki. Kwa hivyo nikafanya tu ile njia nyingine ndo nipate marinda. Nikachukua urefu, unaona nachukua tu urefu wa top ambao ilikuwa ni 9 pamoja na kushonea, nikachukua hivyo hivyo, nikachukua hivyo namna hiyo. Tengeneza line yangu alafu nitakata. Hapa muhimu ni ujue tu ile kanuni, formula ambayo tumetumia. Wachukua kiuno yako, kama kiuno yako ni 30, kiuno changu ni 28, ongeza moja ya allowance, sawa, alafu gawanya na 6.28. Jibu utakalopata, ongeza urefu wa solo yako. Kama ni sketi refu, kama yako si topu, ongeza. Kama ni 30, kama ni 40, ongeza. Alafu ukunje kitambaa uende ukakate. Ni sawa? So hivi ndo nilikuwa nataka itoke kama marinda. Unaona? Nawaonyesha. Alafu nitachukua pande moja nigawanye, itakuwa pande ya zip huko nyuma. So nitakwenda nikatie na line zake, lazima ukatie na lining ndo ile nguo iwe na uzito kidogo, ndo ikae vizuri zaidi. Lakini kama hutaki pia si lazima. Okay, hii itakayobakia nitatoa mikono ya vikombe. Sasa Nataka nionyeshe nikukata hiyo mikono. Kama kawaida tukate tu mkono wa kawaida mwanzo. Unaanza na kukata mkono wa kawaida ndio uelewe vizuri. Nitapanga kitambara changu hapa. Tengeza line ya kuanzia. Haya, urefu wangu tuseme wa nini, wa hiyo mkono wa kawaida kwanza. Tunakata mkono wa kawaida, tuseme nilikuwa nimechukua 7 au 9, sikumbuki. Alafu baadaye natoa pale alama za kutengeneza ile curve ya kwa mkono. Hapa ni pale unaweka line zako za kwapa. Unaweka zile namba zako za kwapa, alafu utengeneze line yako kama kawaida. Tafute katikati yake hivyo. Tafute katikati ya hapa hiyo line yako hapa, nipate ni hapa. Nikishapata naingia ndani na nusu inchi na natoka ndani na nusu inchi. Hivyo ndivyo tunakata mkono wa kawaida tu. Sawa. Alafu pale upana wa mkono nakata namna hiyo. Unaona hivyo. Sawa. Alafu unaikunja ndani hivi kidogo ndio utoe zile maalama. Kwa mfano labda wewe utakuwa unatumia mkono, hivyo ndio ungekata. Lakini mimi natumia mkono wa vikombe. Sasa naanza kuonyesha jinsi ya kukata mkono wa kawaida kwanza, alafu tukate huo wa vikombe. Ukishajua kawaida itakuwa rahisi kutoa vikombe. Sawa? Okay. Kikombe changu nataka kiwe na inchi 3. Si kidogo kama vile mnavyoona kwa hiyo picha ilikuwa ndogo. Sasa nitafanya namna hii. Unaona vile nafanya, wewe fuatilia tu vile unafanya. Sijui nitaelezaje hapo, lakini unafanya namna hii. Alafu hivyo natengeneza kikavu. Maana inafaa tuwe kama kikombe tu hapo kwenye mkono. Alafu nitakata hivi. So kwa hivyo hii ni itatumika kama patani yangu. Si unaona? Bas, hii ndio itatumika kama patani yangu. Kwa hivyo nitakwenda nichukue vitambara vyangu vya halisi ambavyo nitatumia sasa nikate. So hapa nataka ukazie fikra sana kwa sababu hapa ndo kutakuwa kidogo na changamoto vile ambavyo nitakuwa nakata. Nimechukua laini na kitambara chenyewe, naweka alama upande mzuri na mbaya ni wapi, ndo nianze kukata. Okay. Hizi nataka nimekunja hivyo mara nne ili nitoe mikono yote miwili, ndo maana umeona nimekata hivyo. So usitatizike sana. Ukiweza kata moja moja wewe. Okay, unaona vile nimeshikilia hiyo? Sijui kama mnanielewa. Badala ya kuweka hivi ukate, mimi ningependa hichi kikombe kiwe na marinda. Sawa, huku juu huku kwa mabega hapo kuwe na marinda. Kwa hivyo utaenda uweke alama hapo, alafu niweke inchi 1.5 hapo alama, alafu niweke hivyo. Unaona ile alama hivyo, unaweka alama mwanzo, alafu pale kwa inchi 1.5 unaweka namna hii. Natumai mmeelewa. Unaona? Alafu utatengeneza curve ishikane. Haya, ninaanza tena, ilikuwa iko hivi. Hapa nikaweka alama urefu wa hiyo kikombe, alafu katika hapo nikaweka inchi 1.5, alafu nikaisimamisha hivi. Hicho kichwa cha kikombe kiwe kinakaa namna hiyo, kiguse ile inchi 1.5. Sawa? Haitakuwa wima. Unaona vile imekaa? Hivyo ndio nataka naika, alafu ni trace hivyo hivyo, alafu trace hivyo. Mimi huwa nasema kama huelewi wewe tazama tu. Kwa kutazama unaweza shika mambo mengi sana. Sawa? Hivyo. Alafu ukate namna hiyo. Basi. Alafu naweka alama zangu kama kawaida kujua katikati ni wapi. Alafu naachanisha, maana mikono ni miwili. Sawa. Haya, nimemalizia kufundisha mimi hapo. Sina video ya kufundisha jinsi ya kuzishona, lakini top yetu ilikwisha. Hivi ndivyo ilikaa, ilipendeza sana, watu waliisifia sana. So kama unajua tayari kushona, ukifuatilia hizi madokezo zangu utatoa kitu kizuri pia kama hicho. So tuonane wakati mwingine. Bye.